Tazama hii miradi unaweza sema sio bongo. Sio sisi, huyu ni Mama Samia. Ukitazama maendeleo unaweza sema sio Tanzania. Sio sisi, huyu ni Mama Samia. Tazama wawekezaji wanavyotabasamu. Sio sisi, huyu ni Mama Samia. Tazama wananchi na taifa linavyotabasamu. Sio sisi, huyu ni Mama Samia.
Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutambua umuhimu wa Wananhanga, sisi tuliomba fedha zaidi ya milioni 600 ili kufungua barabara yetu inayotoka Sasu inapita Ilege, inakuja Kona Nne, inakuja Mwenda Kulima, inakuja hapa Makondeko, inakwenda kule Kahama boda, kwa maana ya eneo letu la wenzetu wa Ushetu. Daktari Samia Suluhu Hassan alituruhusu akatupa milioni 603 ambazo fedha kwa ajili ya kujenga mradi, fedha tuliziomba, Daktari Samia Suluhu Hassan akakubali. Lengo tumekusudia barabara ifunguke ili wananchi wa Makondeko mwende Kahama asubuhi na saa 6 mrudi nyumbani kwa ajili ya kuendelea na shughuli zenu. Makondeko oye! Samia oye! Tunashukuru Mungu kwamba daraja linaendelea kujengwa. Nimepokea taarifa kutoka kwa mkandarasi na mwenyekiti wa chama wa tawi amenihakikishia daraja linajengwa, liko hatua za mwisho. Tunaamini mwaka huu wananchi wa Makondeko na vitongoji vyake vyote tutahakikisha kwamba mnapohitaji kwenda Kahama, labda mpende tu wenyewe kuzunguka Kashishi kama mna shida kwa ndugu zetu, lakini tunahitaji barabara hii hapa iweze kufunguka ili muende Kahama mapema na mrejee majumbani kwa ajili ya kuendelea na maisha yenu. CCM oye!
Tulikuta limejaa, tulikuwa tunazunguka mpaka Kashishi. Sasa hivi tumeshukuru mno kwa kutengeneza daraja hili. Pia na Fungija tunashukuru sana kwa kutuombea daraja likajengwa.
Tunatamani sana barabara nani ipite, na pia huo mto ulikuwa unasumbua sana. Tunaomba Mheshimiwa Rais akiwemo na mbunge, diwani, endapo akishachaguliwa kuwa rais na mbunge, tunatamani barabara ipite moja kwa moja mpaka wilaya ya Ushetu.
Lakini punde tu daraja hilo litakapoanza kupitika, nadhani kunufaika nalo kila kitu tutakipata kwa urahisi, na vile vile usafiri kama vile magari yatapita pale, na tutatazamia maeneo yetu ya makando kando haya yatakuwa na usalama zaidi. Na tunaomba tu Mama Samia, Mungu aweze kumsaidia pamoja na mbunge wetu.
Imani sana na Mheshimiwa Rais Samia kutuletea daraja, masika tutapita kwa bila usumbufu.